Umeona Baduli?
Yaani bodaboda analala na mkeo na bodaboda huyo anamchukua mkeo na anamleta nyumbani.
Ehe. Na unamwambia mme wangu mlipe bodaboda.
Eh, nikiamua naweza nikamwambia mlipe bodaboda.
Jamani.
Natoka mbali unalipishwa 10,000.
Eh. Gengeni.
Balaa.
Eh. Wewe mume kila siku unakuja kunidai. Mimi leo sina, mimi leo sina.
Leo sina.
Kesho nifanyaje? Jambo dogo tu hilo.
Kumalizana tu.
Ah. Kesho leta kingine nikope.
Sasa kama hela yenyewe mpaka nikatafute mtu tulale nikuletee sasa watu nimalize na wewe.
Alafu sasa bora niale na wewe.
Sio tumalize na wewe.
Spoti ishe hiyo.
Alafu inawezekana
Mwaya
Angalia.
unakopesha 200,000 tena.
unasemaje?
Angalia tu.
Mwaya amechoka.
Inawezekana unakopesha 200,000.
Mwana wewe atafukuza huyu WAHA nyumbani kwake.
Nitawatimua. Yaani nikikuoa siwataki.
Wakati.
Usubiri
Siwataki.
Sasa kama
unachanza kuolewa.
Namba vikope sipo.
hela zenyewe hana alafu sasa utakije na
Sasa hapo tena kupambana mimi na vileta wenyewe.
Alafu mfano kama hapo anavyosema kwamba bakuli haiwi moja.
Yaani mimi nafuata Kariakoo.
Hapo bakuli zinakuwa yaani zinakuwa zile 12.
mtu utakuta umekopeshwa au umekopeshwa kapeti la 60,000.
Bakuli 12.
Eh, nzito.
Unaona umelipa 12,000 hapo
Walipe
Wewe unafika kukanyaga tu
ameshindwa.
30,000
hivi.
Unapokuja unakuta kutembeza
Hii 30. Tumalizane hii 30 mua hii. Tusidaiane, hatutaki madeni.
Mimi sielewi rejesho, sielewi vikoba, sielewi.
Tena kweli wanawake wanadaiwa sana, wanaanza mara hasa,
Tena chapuchapu tu ndani huko kwenye kitanda chako huko hapo.
Na ukija bakuli ile nakutengea mboga.
mara je kausha damu. Kausha damu hilo ni hela kila siku hiyo, kausha damu. Hawazi tena kulipa wewe mua. Anaona bora tumalizane hapa.
Na bakuli ile ukirudi mume wangu nakutengea mboga.
Hapo sasa